Okay, so guys, welcome to Bracho Ade, another episode. We are supporting women team in general and women football. And today I'm here with a beautiful lady from Sunderland,
Samba.
Samba Queens. Ndio, naonaga timu za madem zote lazima the word queen ikuwe hapo. Kwaje?
Niko poa. Maybe wewe?
Niko fiti, karibu. Asante sana kwa kukubali my call kuja kwa show.
Kuna shida.
Niko hapa na nani leo?
Eh, uko na Matilda Muhonja. Watu wananijua kama Mada. Eh, Mada.
Mada, Top midfielder. Ukisikia tu jina Mada unajua hapo mambo imechemka.
Eh, Mambo imechemka.
So Mada, umekuaje? Ligi inakupeleka aje? Leo nataka tu vibe tu tujue gani imekuaje. Kuna wale watu hukuona tu grao wanajua Mada, ukitoka grao umeenda home. So tunataka utuambie hii football career ama football journey ilianza wapi?
Okay, mimi nilianza nikicheza na vijana, Mara FC, Kibra, place inaitwa DC. Sasa nilikuwa nacheza na vijana mpaka kuna day moja yenye tulikuwa tunacheza tournament against team tu za mtaa. Sasa kuna coach mmoja anaitwa Dennis akakuja akanichukua, alikuwa wa Uweza. Akakuja akaongea na mimi akaniambia, sasa unacheza nao vijana na tuko na timu ya wasichana huko Uweza. Tukaongea na yeye sasa zilikuwa tu nilifurahi, kasema kaa kuna timu ya madem haina haja nicheze hapa na maboy na kuna timu ya madem. Hii ilikuwa best opportunity kwangu.
When was this?
Ilikuwa kitambo 20, 2012 hapo.
2012.
Eh, yeah. 2012 ndo kocha akakuja akaongea na mamangu, then ndo akanipeleka Uweza, Uweza Women. By the way, sisi ndo mimi I'm part of players wenye tulianzisha Uweza Women. Eh. Then after hapo tukacheza hapo tukaanzia regionals tulicheza ligi for around season mbili ndo tukapanda Div 1. Div 1 sasa ndo hiyo tukakuja tukapanda NSL. Sasa hapo ndo vitu zilianza kuchange. Before tuingie NSL nilikuwa Div 1, nilipata chance ya kutravel kwenda Denmark. Yeah, nilienda trials kwenda Denmark na nikaenda na coach wangu, tulichaguliwa kwa madem, tulikuwa tunachaguliwa mtu moja moja, tena kwa maboy. Sa kuna beshte yangu boy alichaguliwa, tukaenda na yeye na mimi nikakuwa kwa madem, nikachaguliwa tukaenda na yeye. Then tukaenda trials, tukaenda trials nikaperform tu poa. Hiyo siku nilikuwa class 8. Yeah. Kwa trials nikaperform tu poa, akasema nitarudi. Then all of a sudden sijui what happened. Sikuwahi rudi, sijui kabisa, sijui. Unajua tu mambo tu ya ball. Eh, sikuwahi rudi. Nikarudi mtaa, nikadhani nitaambiwa I'll be back after KCPE. Eh, juu nilikuwa nimeenda kaa niko class 8 ninafaa nifanye KCPE.
KCPE, aha.
So sikuwa na option, ikabidi nimerudi mtaa ndo nifanye KCPE, then God willing naweza rudi huko. But all of a sudden vitu zilichange. Sikurudi na sijui nini ili happen, but siku give up. Nikacheza tu hapo Uweza. Uweza by the way is my best team kwa roho yangu, even though siko huko sahi, but Uweza ndo tuseme timu yenye ilinijenga. Eh, nikakaa hapo but challenges zilikuwa, nikatoka Uweza, unajua tu sasa playing time pia sikuwa napatiwa. Hiyo design coach akipata maplayer wengine, unajua sisi wenye tulikaa kwa timu.
Sasa inakuanga ni kama nyinyi.
Eh, like ni kama sisi huwa tunatumiwa after kama wageni wamekuja hatutumiwi, wakienda ndo tunarudishwa tunatumiwa. But mi niliona hiyo sasa haiwezi, Nikatoka Uweza nikaenda, kuna timu inajiita, nilienda huko Coast.
Mombasa.
Mombasa, eh. Sikumbuki timu, but nilienda huko, ilikuwa inajiita, ilishuka, sahii wako regionals na walikuwa wanafaa kucheza NSL, but kulikuwa kuna kesi yenye ilitokea, kama ulisikiaga, kuna kesi yenye ilitokea hao na Fortune.
Na Fortune.
Eh, eh.
Aha,
Sasa ikakuwa venye ikakuwa, hao wakarudi mpaka chini. Sahii ndo naona sijui wako Div 1 ama wako regional. But challenges zilikuwa kufika huko, coach tena hakuwa anataka kunipea release yangu. Sasa hata huko sikukuwa nacheza. Of which hata sikuona ni kama alifanya kitu mbaya, juu angenipatia release yangu bado ningekuwa nateseka huko. Then huko yeah, nimekumbuka Ukunda, hiyo timu inaitwa Ukunda Starlet, yeah. Ukunda Starlet, hiyo timu ilikuwa like one meal in a day.
Hiyo ni breakfast ama lunch ama supper?
We Sasa breakfast ujipange, lunch ujipange, hiyo ilikuwa supper.
Ai,
Nilikuwa ya kubahatisha.
Football yetu lakini.
Eh, one meal in a day. Ah,
Sasa hiyo ulikuwa form
nilikuwa tayari nishamaliza shule.
au ushamaliza shule?
Eh, Nishamaliza shule sasa, si challenges ndio hiyo sasa zinaanza ya maisha. Nikaenda huko Ukunda, one meal in a day. Ai, mi nikaona hiyo naye haiwezi.
Huwezi, yeah.
Eh, tulikuwa na huyu captain wa Kispet sahii.
Anaitwa
Eh, ai, nimesahau.
Sahau jina ya captain. Wacha tunamtafuta, tutaweka hapo chini.
Ah, Benedict.
Benedict.
Benedict, eh, Oluoch sijui kitu kama hiyo. Mimi namjua kama Benta, but anaitwa Benedict. Eh, tukaambiwa tona, tulienda tona Taveta. Kuna kocha alitupigia simu tuende tona. Sasa ilikuwa the best way kuwepo huko Ukunda.
Mradi.
Mradi, eh.
Hey.
Eh, tukaepa, tuliepa na by the way tuliacha vitu zetu huko mpaka wa leo sijaienda kurudia vitu zangu. Niliepa, then tumefika huko Taveta, kocha Ukunda anatupigia anatuambia tuko wapi, tuko na game kesho. Tukamwambia sisi haturudi hiyo timu.
Ukifikiria tu supper pekee ndio unapata kwa meals zote unaisha.
Eh, aki we nikaambia tu coach, mimi siwezi rudi hiyo timu, siwezi kukudanganya, siwezi rudi hiyo timu.
Hey.
Mimi sijakuja Mombasa kuteseka. Tukaenda tukacheza hiyo tona. Unajua obvious huwezi toka, huwezi rudi home bila kitu.
Yeah, definitely.
Eh, sasa venye nilienda huko Taveta tukashinda, tulishinda hiyo tona, ilikuwa 50,000 tukashinda. Nikatoka huko Taveta kuja Nairobi. Sasa mama alikuwa anadhani vitu tu ziko tu sawa, lakini sasa kwa background haziko sawa.
Vitu zimeharibika.
Eh, sasa nikakuja tu siku moja nikakalisha mamangu chini nikamwambia, mum, venye ulikuwa unaniambia Ukunda sijui nini, vitu ni mbaya huko. Mamangu akasema usijali, uzuri mamangu ni supportive, ananisupport sana mambo ya ball. Akaniambia usijali, wewe utapata timu, vitu zitakuwa tu sawa. Sasa nikakaa nikaongea na coach wangu anaitwa Coach Solo, mwenye sahii alikuwa assistant coach wa Harambee ya maboy.
Former Wazito.
Yeah, na tena alikuwa Harambee Starlet coach. Mm. Sasa huyu ni kama agent wangu. Yeah. Sasa akanikuja akaniambia niache ujinga nisicheze ball. But then nilikaa two season without kucheza ball then nitoka huko.
Huyo ni coach Solo alikuwa advice.
Ukunda. Eh, alini advise. Mi by the way
Wacha ujinga, wacha kucheza ball.
nilikuwa nime give up na mambo ya ball kabisa juu ball iko na frustration more. Kwa nime give up, but akaniita, kuna day yenye nakumbuka alinipigia simu akiniambia uko, nikamwambia mimi niko tu home nimekaa. Akaniuliza hiyo ndio maisha umeamua kuishi, nikamwambia sasa nitafanya. Akaniambia kuja hii place na hii, ndo tukakaa tukaongea, ndo akanipeleka Mathare.
So ukajipata Mathare.
Nikajipata niko Mathare.
20
Ilikuwa hii season, before hii season yenye imeisha. I think last season, eh.
Last season.
Eh. Sasa nikakuwa hapo Mathare, nikaenda tu, eh, hivyo tu.
So ni recent tu. Ah, wacha tuna